Na tuanze na taarifa kwamba mbunge wa Matayos Geoffrey Odanga ameweza kuwasuta vikali baadhi ya wanakandarasi ambao wameweza kupewa jukumu la kujenga miundo misingi kwenye shule za upili na za msingi chini ya ufadhili wa CDF kwa kile amekitaja kama kuweza kufanya kazi duni ambayo, mtazamaji, hailingani na kiasi cha pesa wanazopewa kuweza kutekeleza majukumu yao. Wakiongea katika shule ya upili ya wavulana ya Mundika wakati wa msururu, mtazamaji, wa kuweza kupeana hundi za kuboresha miundo misingi kwenye shule za upili eneo bunge hilo, Odanga vile vile aliweza kuwalaumu baadhi ya maafisa wa CDF wanaopaswa kusimamia ujenzi wa miundo misingi kwa kutowajibika kazini. Kwenye msururu huo, Odanga kupitia kwa ofisi ya CDF ya Matayos ametoa hundi za jumla ya shilingi milioni 60 katika shule mbalimbali.
Kwamba wale wanakandarasi wanaopewa kazi hii, lakini lazima wafanye kazi ambayo iko na thamani, kazi nzuri. Tumepita katika mradi mmoja miwili ambapo wanakandarasi ni kama wanafanya mzaha. Ukiangalia kazi ambayo wamefanya ni kazi ambayo baada ya siku chache kazi inataka kurudiwa tena, imebomoka, kama ni sakafu zimebomoka, imekuwa vumbi, watoto wako katika vumbi, ili hali haya ni madarasa ambayo yamejengwa siku za hivi karibuni. Pia material wanayotumia, wananunua material ambayo ni ya hali ya chini kama tiles. Baadhi ya tiles ziliwekwa hivi majuzi na unaona kwamba zimekwisha. Kwa hivyo nasisitiza kwamba siku zijazo kandarasi tutapeana tu wale wanakandarasi ambao wanaweza kuonyesha ya kwamba watafanya kazi nzuri. Na pia nahimiza kamati yangu ya NCDF iko na Monitoring and Evaluation Subcommittee wahakikishe kwamba pamoja na project management committee za kila project wahakikishe kwamba viwango vimefikiwa. Jumla ya shilingi milioni 60 hasa katika shule kujenga vifaa mbalimbali vya masomo. Baadhi ya shule ambazo tumepeana hundi hizo ni shule ya wavulana ya upili ya Mundika ambayo tumepeana milioni 18 kuna projects mbili ambazo zinaendelea. Tumepeana shule ya Budokomi, shule ya upili ya Budokomi milioni 1,700,000 na ya kukamilisha maabara ambayo CDF ilianza kujenga pale. Tumepeana pesa za kununua shamba ya shule mpya ya Bulanda Secondary School.
Hizo pesa zitasaidia shule kwa sababu kulikuwa na administration block ambaye haijakuwa completed, lakini 7 million plus itasaidia kumaliza hiyo administration block, na ina computer room ambaye itasaidia wanafunzi. Kuna offices kadhaa hapo. Otherwise, ofisi ingine ambayo tunatumia ni ya kitambo sana. Mnajua hii shule ni ya zamani. Ofisi tunayotumia ni ya kitambo sana, lakini hii ambayo imejengwa na Matayos Constituency CDF ni modern office ambayo itasaidia shule. Pesa zingine ambazo tumepata ni za multipurpose hall ambayo pia ni dining hall ya shule. Dining hall yenye tunatumia pia ni ya kitambo na ni ndogo, lakini yenye imejengwa na Matayos Constituency CDF ni dining hall.
Namna.